Naam, hayawi hayawi hatimaye amekuwa. Tulisubiri kwa muda mrefu sana, imepita takriban miezi miwili hatuna michezo yoyote ndani ya nchi yetu kwa kutokana na janga hili la COVID-19. Hatimaye tumerudi uwanjani. Juni mosi michezo ndio imefunguliwa, lakini leo hii Yanga ndo anawaonesha wananchi kwamba baada ya kusimama muda mrefu hiki ndo tulichokuja kutraining kwa siku hizi kadhaa kabla ligi kuendelea. Niko na brother hapa ambaye ataniambia ameona nini kwenye mchezo huu na ameshuhudia kipi kwenye mchezo huu dhidi yao na KMC. Brother, habari yako?
Bwana shwari.
Mambo vipi?
Bwana poa poa.
Jina nani?
Bwana naitwa Mashaka Kapingo.
Mashaka Kapingo.
Yeah.
Kwanza umeionaje timu yako?
Bwana ndugu yangu, yaani hapa penyewe naongea kwa kujikaza, kama unaona hata ukiangalia wewe mwenyewe kila mmoja unaona anaongea na tafakari kivyake. Na hisi matokeo mpaka sasa hivi haya kila mmoja anamuumiza. Ingawa hata kama tulikuwa tunachukulia mechi za kirafiki, lakini sasa naona wachezaji kama wako serious hivi. Sasa kama wachezaji hawako serious namna hii hata kwenye ligi kuu au kwenye FA wanatutia mashaka kama mashabiki. Yaani hapa hata penyewe unavyoniona machozi naona kama yananitondoka ndani kwa ndani, sema maani tu ndo wananizuia. Yaani kusema ukweli tunaumia, sio siri. Yaani sio mimi tu, hata ukiangalia vigoma vilikuwa vinapigwa pigwa unaona vishanyamaza. Kuashiria kwamba kila mmoja alokuwepo katika uwanja huu hawa matokeo yakubaliana nao kabisa kwa kweli. Hata kama ni mechi la kirafiki sio uchezaji wa namna hii. Lakini kila mmoja alivyokuwa anakuja sio kwa matarajio ambayo alikuwa anatarajia. Sasa naona da hali ni mbaya kwa kweli, hali ni zofu kwa kweli. Yaani wanatunyong'onyesha kama mashabiki. Sisi tulijua labda mechi kama huyu bwana aliweza kutufunga goli moja hapa. Labda tuweza tulijishadi goli tatu leo. Lakini sasa naona da hali inazidi kuwa mbaya kwa kweli. Yaani moyo wangu kwa kweli unaenda mbio. Yaani kama una pressure unaweza ukafa ghafla hapa hapa. Yaani sasa naona hata kucheza hapa ishakuwa shughuli kwa kweli, kusema ukweli. Yaani tunaumia.
Hauoni kama KMC wanazidi kuwa bora mbele ya Yanga kwa sababu mara nyingi mlizokutana nazo wameonekana wakiwa wini?
Sasa kama wewe ulishacheza naye na ukamuelewa ubora wake, basi wewe na wewe nitakuwa uje kama yeye alikwenda kushoto kwa mechi ya kwanza ya ligi kuu aliweza kutupiga goli moja, basi leo itakuwa uje na wewe upande wa kulia kama ninavyosema siku zote. Kama unavyoona hata t-shirt yangu hapa lazima uwe na program maalum. Unaona? Unaona nilivyoiandika hii t-shirt?
Day program.
Umeiona?
Maana yake nini hii?
Day program, afu nimeandika kocha. Kwa kocha lazima uwe na msimamo. Lazima uwe na program. Ndio maana niliwaambia ukimwona mchezaji dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya 10 haeleweki, ni heri umtoe kidogo hata Tanzania ili uweze kutunufaisha. Kama unavyoona Watanzania wamejaa kwa wingi, lakini unavyoona tumesimama wachache wamekaa wingi. Kwa hiyo ina maana matokeo kama haya kwa kweli hayalizishi, sio siri. Sasa wengine tukiongea sana tunaonekana wanasema kwamba ukioga sana si unamaliza sabuni, unaweza kwa kila wakati ukawa unakwenda kwa mua. Lakini sasa yani lata la kuongea kwa kweli inashindwa, maana wanasema mkanga sana baadaye uunguza. Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu watu, maana nikiongea sana waga na ninukuu vibaya, lakini wenyewe wanaona uchezaji wa Yanga kwa kweli unatusikitisha kusema ukweli.
Kwamba unahisi lile jina la Utopolo bado linaendelea kuwafaa?
Sidhani, maana sasa ilikuwa ni miezi miwili tupo nyumbani baada ya ugonjwa wa corona kutuandama. Sasa mimi nilijua labda huko mtaani walikokuwepo labda watakuwa wamejifunza mawili matatu manne matano sita, lakini naona kama hali ndio ile ile inaendelea sasa.
Kwamba Utopolo ni ile ile.
Sijasema hivyo. Mimi sijazungumzia hilo neno. Lakini kwa kweli wanatuumiza kwa kweli, sio siri. Labda ngoja tuone kipindi cha pili kama wanaweza kubadilika, ila nachowaomba kwa kweli kama sio wachezaji basi kocha labda anaweza kabadilisha mfumo, ingalau kila Mtanzania atoka katika uwanja huu wa Uhuru anaweze kunufaika. Haiwezekani timu hii tena ije tupige tena goli mbili katika uwanja huu tena wa Uhuru, utaonekana dhaifu zaidi yao.
Hii si mechi ya kirafiki, labda Yanga anaangalia makosa ya wapi ili atakaporudi kwenye ligi arudi vizuri zaidi.
Na siku zote hata mwanajeshi wakati anaenda kupigana vitani uwaga ana test bunduki toka nyumbani. Sasa akiona bunduki ya kwanza, ya pili, ya tatu haifai, basi uwaga ana change mapema. Sasa kama wewe unakwenda umesha test bunduki toka nyumbani, unaona wewe bunduki hii haipigi. Sasa kama utaendelea kung'ang'ania bunduki ile ile, matokeo yako unaingia vitani, basi unapigwa pasipo kuwa na matarajio, alafu unaweza kusema wala alitumia uchawi, kumbe si uchawi, bali kinachotakiwa ni mazoezi na wachezaji wenyewe nitakuwa kujituma. Sio siri wanatuumiza kwa kweli. Yaani hapa nilipo penye mimi naongea, sidhani kama hata kamgea mtu mwingine anaweza kuongea hapa, mwenyewe mimi naongea kwa kujikaza. Yaani chozi naona linalilenga lenga sasa hivi lipo kifuani, na hisi tukiendelea kuongea
Mtoa miwani labda.
mawani wewe aache. Lakini inaumiza. Lakini kwa kweli kusema kweli, kama mimi Mtanzania Kama Mtanzania, kama mimi mwananchi,
Kama mwananchi, hebu waambie neno moja wachezaji.
kwa sababu hii ni timu ya wananchi. Na kama timu ya wananchi, kama mimi nilivyokuwa nasema kwamba ikiwa anacheza timu ya wananchi na mwananchi bila wananchi haiwezi kuwa nchi. Sasa na ndio maana unakuta sisi tumetoka majumbani na kuja kuisupport timu yetu ya wananchi, na ndio maana hata nguo zetu zinafanana na bendera ya taifa. Sasa kidogo da. Sasa hata wananchi naona kama unapotea potea kwa kweli, wanatuumiza kusema kweli. Wanatuua. Sio siri.
Mbona kama umechoka, huna imani?
Unajua hata ukiniangalia mara ya kwanza nilikuwa nacheza cheza, lakini sasa dakika zinapozidi kwenda unaona anazidi kushuka chini. Sasa hebu ngoja tuone labda kipindi cha pili mambo yanaweza kubadilika. Anasema hata vita waga inabadilika kipindi cha pili. Unakuta hata kwenye mpambano unakuta star anapigwa kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili anavyokuja wanasema raundi ya pili uwaga na change. Sasa hebu ngoja tuone kipindi cha pili itakavyokuwa, lakini hawa KMC sasa naona kama anakuja kutuonea kama ile timu ya Lipuli, kwa kweli inatuumiza kwa kweli.
Bane, labda KMC wamekuja kuonea, sio maneno yangu, ni maneno ya mshabiki hapa.
Siri.
Tuendelee kupata maoni ya mashabiki wengine, wajue wanaizungumziaje timu yao.